Siwi na kama mimi nimekuja peke yangu, ningetaka labda ku take time au nimchukue mwanamke kuja kutrend naye, ningekuja naye nani anakataa? Iko hivyo, yani huwezi kuforce mahusiano kitu ambacho hakipo.
Okay, sawa. Pengine status yako mpaka hivi sasa tunataka tufahamu, uko single man, siku muhimu.
Yeah. I'm single.
Uchebe ana muonekano, anaenda gym.
I'm single.
Uchebe leo watu walitegemea kwamba utaonekana na ule mzungu ambao ulikuwa unatrend naye mitandaoni. Ameishia wapi?
Uzuri nilipanga na mimi nitarajie iwe hivyo, lakini vitu vimekuwa tofauti na wanachokipangia Mwenyezi Mungu apange kitu cha kwake. Itakuwa ni naye sana mambo ya corona corona imekuwa tofauti kidogo. Yeah.
Okay, sawa.
Kwa hiyo uko nje.
Okay, sawa.
Ah, bado yuko Canada.
Okay, sound ambapo inapokuja Valentine Day ni siku ambayo watu wengi wanatoa zawadi kwa wapenzi wao. Speak about leo, ulimpa zawadi nani katika wapenda nao?
Mimi nimepewa, nisiwe muongo, nimepewa.
Na nani akati umesema yuko Canada?
Ila inshallah kesho mtaiona. Eh?
Yuko Canada na nani?
Nishatumiwa, inabidi inshallah kesho ndio nikaipokea DHL pale.
Okay, sawa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine wasingepewa zawadi siku ya leo, ungedefine vibaya Valentine Day kwamba hakupendi.
Yeah. Why?
Kwa sababu watu wengi washazoea kwamba Valentine Day lazima upewe zawadi, pengine usipopewa zawadi hakuna mapenzi. Wewe unaamini katika hilo?
Hicho kitu siamini kwa sababu mahusiano ni kila siku inabidi yawepo. Unaelewa bro? Mahusiano kila siku inabidi yawepo. So lakini siku ambayo napenda nao ni siku ambayo kunzidi mapenzi. So kama mimi nitakuwa na mwanamke wangu ndio kitu ambacho kenye furaha mbele yake. Sio siku mbaya pia siku ya leo.
Okay, sawa. Tumekuona katika Valentine Day za nyuma, katika mahusiano yako ya nyuma.
Yeah.
Valentine Day za nyuma zilizopita na ya leo, unaona tofauti uko wapi sana? Ipo uko nao proud.
Utofauti kwa sababu niko bored, yani ndio hivyo, nitafanya nini sasa? Nilitegemea nikifika red carpet nishaanza kutembea na Trump, lakini imekuja kwa tofauti, huwezi kuforce.
Tumalizie na mwisho Uchebe, tumalizie na mwisho. Juzi kati imetembea clip ambayo aliyekuwa mpenzi wa aliyekuwa mpenzi wako akiomba hapa namzungumzia Nuh Mziwanda, twende moja kwa moja, akiomba kurejea tena kwa mwanamama Shishi.
Hiyo ndo shida kuto kufocus maisha yako. Unapo move na mwanamke, tafuta maisha mengine. Ananzalisha time ya kwa so gentleman sasa. Yeah.
Uchebe, tumalizie na hii hapa.
Romy amesema kwamba walioachana na Shilole wanakuwa kama wenda wazimu.
Mimi navua miwani, mwambie naye avue miwani hapo. Mimi nimevua miwani, yule akivua miwani haoni yule. Sasa tabishana mtu ambaye kipofu.